Hello, habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa kabisa cha OG Family TV. Yes, ulikuwa nami mtangazaji wako, naomba leo nikujuze nakala mbalimbali za afya. Moja kwa moja tukianza na nakala ambayo inahusu jinsi gani utawezesha kumnyonyesha mtoto wako vizuri na mtoto akawa na afya njema. Basi moja kwa moja ungana nami nikuelezee kwamba hatua gani za kufuata ili uweze kunyonyesha mtoto wako vizuri na mtoto awe ana afya njema. Kitu kwamba cha kukumbuka kwamba unajua mtoto ili aweze kukua kwamba anahitaji maziwa ya mama ili aweze kukua vizuri. Sasa ni namna gani au ni kitu gani ambacho unatakiwa ufahamu? Moja kwa moja nikuelezea kwamba maziwa ya mama ni chakula bora kwa mtoto ambayo yanampatia virutubisho vyote na maji yanayohitajika na ukuaji katika miezi 6 ya mwanzo. Maziwa mazito ya njano ambayo mama yanatoka pale ambapo tu mtoto ametoka kujifungua yanaitwa colostrum, ambayo yanatoka siku chache za mwanzoni, ni muhimu sana kwa sababu zinamkinga mtoto wako dhidi ya maradhi mengi. Kunyonyesha maziwa ya mama pekee inamaanisha kumpa mtoto maziwa ya mama tu bila kitu kingine chochote, maziwa aina nyingine. Yani inamaanisha kwamba hapa tunatoa exclusive breast feeding, yaani maziwa ya mama bila kuchanganya na maziwa mengine ndani ya miezi 6 ili kumsaidia mtoto wako aweze kukua vizuri. Sasa ni muhimu sana kuanza kunyonyesha mtoto maziwa ya mama peke yake mara baada ya kuzaliwa ndani ya muda wa saa 1 na kuendelea kunyonyesha hivyo mpaka anapotimiza umri wa miezi 6. Mama ambaye anaishi na VVU anaweza kumwambukiza mtoto VVU kupitia maziwa yake. Hata hivyo, sio watoto wote wanaambukizwa maziwa ya mama. Wao wanaambukizwa kwa njia ya kunyonyesha maziwa ya mama pekee hupunguza uwezekano wa mtoto kuambukizwa VVU. Ili kumlinda mtoto ni muhimu kupima na kutambua hali yako ya maambukizi mapema. Sasa hebu tuone ni jinsi gani unaweza kunyonyesha. Anza kunyonyesha mtoto mara mara baada ya kujifungua ndani ya muda wa saa 1. Unapoanza kunyonyesha unapaswa kumpakata na kumweka mtoto ipasavyo kwenye titi ili kuzuia kuumiza chuchu zako. Pia tumbo la mtoto lielekee tumbo lako. Hakikisha unampatia mwili mzima na sio kichwa tu. Gusisha midomo ya mtoto na chuchu yako. Mtoto anapanua mdomo, msogeze haraka kwenye titi lako au kwenye maziwa yako, ukilenga mdomo wa chini wa mtoto huwa kuwa chini kidogo ya chuchu. Pia hakikisha sehemu kubwa ya eneo jeusi linalozunguka chuchu limeingia kinywani mwa mtoto. Ulimi ujitokeze na kufanikiwa ufizi wa chini. Kama mtoto hajapakatwa vizuri au ukisikia maumivu yoyote, mtoe mtoto taratibu kwenye maziwa yako na jaribu tena kumweka vizuri. Sasa utatambua kuwa mtoto ananyonya vizuri kwa kuona ifuatavyo: mtoto amefungua kinywa sawa sawa, midomo ya chini imebinuka juu au imebinuka nje, kidevu kinagusa maziwa na mashavu yako mviringo. Mtoto wako anyonye taratibu akigumia na kupumzika katika katikati. Unaweza pia ukamsikia mtoto akimeza maziwa taratibu kabisa. Pia mwache mtoto anyonye maziwa mpaka pale yeye atapoachia mwenyewe. Hii ni ishara kwa mtoto amepata maziwa yote kutoka kwenye maziwa ya mama. Hilo sasa mpe mtoto unamhamishia kwenye maziwa lingine. Sasa virutubisho vyote ambavyo vinapatikana ambavyo vinamsaidia kukua vinapatikana kwenye maziwa ya mama. Pia mnyonyeshe mtoto wako mara kwa mara usiku na mchana kadri unavyotaka, angalau mara 10 hadi katika masaa 24. Ambapo mtoto analia sana, unahitaji kumnyonyesha mara kwa mara kwa kipindi fulani, usio na wasiwasi. Hii ni kwamba ni kawaida, inaashiria kuwa mtoto anakuwa. Kunyonyesha mara kwa mara husaidia mwili kutengeneza maziwa ya kutosha na pia kuzuia maziwa ya mama kujaa sana, kuvimba na kuuma. Mtoto alale karibu nawe ili iwe rahisi kwako kumnyonyesha. Pia utafahamu kuwa mtoto wako anapata maziwa ya kutosha ikiwa anapata haja ndogo angalau mara 6 kwa siku. Mkojo wake unatakiwa kuwa na rangi ambayo haikukolea na usiwe na harufu kali sana. Sasa jinsi ya kuweza kuzuia matatizo ambayo yanatokana na labda maybe maumivu wakati wa kwenye maziwa yako. Kwa kila wakati chunguza kinywa cha mtoto pia kama kuna utando au vidonda. Ukigundua tatizo lolote, muone mtoa huduma wa afya mara moja ili aweze kutibia. Kama maziwa yako au yana michubuko au yana maumivu ya aina yoyote au yamejaa na au ulipata maumivu kaumia pindi ndio unamnyonyesha mtoto au alikuwa anapata joto zaidi, basi wae katika mtoa huduma wa afya aweze kukusaidia. Jitahidi usikose kunyonyesha, kwani maziwa ya mama yanaweza kujaa mno na mtoto anaweza kushindwa kunyonya. Kama utashindwa kunyonyesha, basi kamua maziwa yako, punguza maziwa. Maziwa yalikamuliwa yanaweza kuhifadhiwa sehemu ya baridi na mtoto akaweza kunyonyesha ndani ya masaa 6. Pia ulishaji wa mtoto Unachanganya maziwa ya mama na maziwa mengine, maji, vinywaji au vyakula vingine kabla mtoto akafikisha miezi 6 sio mzuri kwa afya ya mtoto wako. Hii inapunguza kiasi cha maziwa kutoka na pia huweza kusababisha mtoto kuugua. Kwa hiyo unashauriwa kumnyonyesha maziwa ya mama pekee ndani ya miezi 6 ili mtoto wako aweze kukua vizuri. Kitu cha kukumbuka kabisa, kama chuchu zina michubuko au maumivu, inaashiria kuwa mtoto hajawekwa vizuri kwenye maziwa au hujamnyonyesha vizuri au staili ya kunyonyesha ilikuwa sio nzuri. Kama ulipata michubuko kwenye chuchu zako, pia maziwa yako na yaache yakauke. Hii inasaidia kuonyesha michubuko hiyo. Usitumie kitu kingine chochote kama krimu au dawa ili kuweza kupaka. Kama mama anaishi na